Hayatakuwa ya bure maneno haya, haitakuwa ya bure ibada hii, hayatakuwa ya bure maombi haya, kwa sababu ikiwa vimeondoa woga, unyonge, kujidharau ndani yangu, mtu ambaye sikutegemewa ningeweza kuja kwa hivi, basi maneno haya haya ni uhakika yaweza kukufanya kuwa shujaa hata kama umejidharauje. Hayatakuwa ya bure ya maneno yako, hayatakuwa ya bure haya maneno yako, hayatakuwa ya bure, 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 hayatakuwa ya bure. Hayatakuwa ya bure, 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 hayatakuwa ya bure. Oh, Bwana, Bwana, wewe Baba
Takatifu wako
Haleluya,
mitume wachunga Lishe kundi lako.
haleluya. Oh, wanyonge, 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 haleluya. Oh, na wapole, na wapole, na wapole, wasiweze kunyamaza, wasiweze kunyamaza, wanyonge, wanyonge, haleluya, wakawe mashujaa. Oh, na wapole, na wapole, wasiweze kunyamaza, wasiweze kunyamaza. Wo, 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 wo. Wanyonge wanakwenda kuwa mashujaa kwa neno lako. Maneno haya hayajawa bure kwenye maisha yangu, yamenibadilisha niliyekuwa nyumbu kuwa simba. Hata mwanamke huyu, kijana huyu, inawezekana. Hey! Hata leo wauliza ni nani aliye tayari? Unaujua moyo wangu. Wanyakyusa sema nifuilile une, niko tayari Baba.
Hata leo wataka watakatifu wako,
Nawe wauliza, wewe wauliza Baba, unauliza ni nani ambaye anataka ni mtume aliye tayari kuhatarisha maisha yake afundishe vijana. Umeniona niko tayari, umeona.
Uliowatuma Baba, kila mmoja anajipigania Baba, lakini wokovu kwako Baba, wewe Baba wo. Najua wahubiri wengi wamekuangusha Bwana, kila mmoja anajipigania. Huyo anataka awe na magari mazuri, huyo awe na suti nzuri, huyo awe na nyumba nzuri, lakini wokovu hauko kwenye vitu hivyo Bwana. Wokovu uko kwako, wokovu ni wewe. Unasema uzima wa mtu hauko katika wingi wa mali alionayo na vitu alivyo navyo, lakini leo hey, sehemu kubwa ya ubiri huyu anapigana apate nyumba, apate gari, apate watu wengi. Watu wenyewe wameingia makanisani na wenyewe wapate wachumba, wapate gari, wapate nyumba. Tega ni kutege, mhubiri katega, watu wametega kwenye kile kinachoitwa makanisa, fujo tupu. Ukienda kwa wanaoitwa mitume, manabii, endo kabisa, ni sarakasi mwanzo mwisho. E Bwana astahilie kutamka habari, najua hatamki sawa sawa, na hasa akitamka ni ili ajinufaishe, nao walioko kule ni ili wapate nini? Sio waache dhambi gani, waache uchafu gani. Astahilie, hakuna anayetamka sawa sawa. Hapana anayetamka habari kwa moyo wote, anayetamka kwa kusudi la kuponya roho za watu. Lakini wewe waweza kutufanya tayari watu ambao hatukustahili, watu ambao hatukustahili, waweza kutufanya tayari. Astahilie hakuna, hapana. Wale wanaonekana walistahili kuzungumza, oh, hawatamki kwa kusudi na dhamiri ya dhati Baba, lakini wewe waweza Baba, aweza kutufanya tayari, aweza kutufanya tayari. Jambo moja tu, neno lako, neno lako limefanya makubwa, liliumba dunia, haliwezi kushindwa kubadilisha fikra zetu. Utupe na roho wako Baba, hayatakuwa, hayatakuwa, hayatakuwa ya bure maneno yako Baba, hayatakuwa, hayatakuwa. Kikubwa tu neno lako tulijua sawa sawa, wala sio maandiko, wala sio maandiko ambayo tafsiri yake sio ile uliolenga Bwana. Utupe tu na Roho wako Baba, hayatakuwa ya bure, hayatakuwa ya bure. Oh, maneno yako Baba, maneno yako hayatakuwa ya bure. Oh, hayatakuwa ya bure Baba, hayatakuwa ya bure Baba, hayajawa bure hapa yalipotufikisha sio bure, na pia hayatakuwa ya bure, hayatakuwa bure. Tunaosikia masaa mengi, dakika nyingi, masaa zaidi ya 5, 6, 8, 9, hayatakuwa bure, hazitakuwa bure ibada tufanyazo, hazitakuwa bure ibada tufanyazo Baba, tufanyazo kwa masaa mengi Baba, hazitakuwa za bure. Maombi tufanyayo hayatakuwa ya bure, maombi tufanyayo hayatakuwa ya bure, hayatakuwa ya bure Baba, hayatakuwa ya bure. Maneno tusikiayo yatakuwa ya bure, masaa tunayokaa kusikiliza kwa habari ya njia zako, sheria zako, amri zako Bwana, ibada tufanyazo hazitakuwa bure. Oh, ibada zitakuwa bure Baba. Tumeona mpaka hapa hazijawa bure, kwa bure. Maombi tuombayo, maombi tuombayo, maombi tuombayo yatakuwa ya bure Baba. Haleluya, haleluya. Maneno tusikiayo yatakuwa ya bure, maneno tusikiayo yatakuwa ya bure Baba, hayatakuwa ya bure, hayatakuwa ya bure.
Ibada za kila siku hazitakuwa za bure. Pamoja na kuonekana tunapoteza muda mwingi na watu kusema tutakuwa masikini, lakini tunajua havitakuwa bure. Maombi hayajawa bure, huenda wao ndio masikini, lakini sisi hayajawa bure na bado hayajawa bure. Maneno na injili tunazohubiriana masaa mengi havijawa bure na havitakuwa bure Baba, havitakuwa bure, havitakuwa bure. Oh, haleluya, haleluya.
Maneno hayatakuwa ya bure. Tusaidie tu Baba, tuweze kuyashika sawa sawa. Haleluya.
Bwana, wewe Baba, wewe Baba, wewe Bwana, Bwana, wewe Baba, wewe Baba, wewe oh, pamoja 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 na wewe, oh, katika nitembee nawe, tembee nawe, pamoja nawe, pamoja na wewe Baba, oh, pamoja nawe katika safari yangu Bwana, haleluya. Oh, pamoja pamoja nawe, pamoja na wewe Ebeneza Yahweh, katika safari yangu Bwana, nitembee nawe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu nitembee na wewe Baba, oh. Niongoze, niongoze Baba, mlangoni, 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 haleluya. Niongoze Baba, niongoze Baba, niongoze Baba, mlangoni, mlangoni, mwa mbinguni, niingie pamoja, pamoja, pamoja nawe, pamoja nawe, mlangoni, mlangoni, Lazima niheshimiwe na yanikute mashaka Bwana, kama wewe ulivyokutwa mahali hapa, mahali hapa. Sio lazima, sio lazima ae, na yanikute kama wewe ulivyoingiwa na shaka ukasema, Mungu wangu, Mungu wangu uko wapi? Lakini moyoni mwako ukabaki na yeye, na yeye, pamoja na mashaka yale, pamoja Bwana, sawa sawa, pamoja nawe, pamoja nawe, pamoja nawe. Haleluya! Hata niingiwe mashaka, lakini nibaki nawe, nibaki nawe, pamoja nawe, pamoja nawe, pamoja na wewe, hata nikiwa na mashaka, hata nikiwa na mashaka ya aina yoyote. Paulo anasema pande zote twadhikika, lakini hatusongwi. Haleluya! Nisikate tamaa, nisigeuze mwendo. Hata nikikutana na mashaka, nisione msaada wa namna yoyote, lakini bado niwe pamoja nawe. Rafiki, rafiki wa kweli ni wewe tu Baba, wewe katika mapito yangu, katika safari yangu. Haleluya, haleluya, pamoja nawe, pamoja nawe katika maisha haya, popote ni wapo, ni wewe, niwe nawe, niwe nawe, niwe nawe Baba, niwe nawe, eli nione mashaka,
One mashaka, one mashaka,
lakini eli lakini nitembee katika safari yangu, oh, oh, nitembee nawe nikiwa mchini, nikiwa shambani, nikiwa nawe, nijapopendwa, nijapochukiwa katika safari yangu, katika safari yangu, oh, katika hali yoyote, nikiwa popote, ewe Baba, ewe Yawe, nitembee.
na wewe katika safari nitembee na wewe katika safari na wewe katika safari safari Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mimi nasafiri duniani, pa kupumzika sipaoni. Mimi nasafiri duniani, pa kupumzika sipaoni. Nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Nikusifu mwamba uwe maji ya wokovu, na kwa nguvu zangu nikusifu mwamba uwe maji ya wokovu. Mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Na nyumbani mwa juu Baba yangu, zikikoma hapa siku zangu. Na nyumbani mwa juu Baba yangu, zikikoma hapa siku zangu. Na nyumbani huko juu kwa Baba yangu, zikikoma siku zangu hapa duniani. Kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu kabisa Mungu wangu. Kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu kabisa Mungu wangu. Kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu kabisa Mungu wangu. Kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu kabisa Mungu wangu. Karibu zaidi Mungu wangu. Niwe karibu sana nawe Mungu, nichukiwa, niwe karibu sana nawe, nidharauliwa, niwe karibu sana nawe, nipendwa, niwe karibu sana nawe, nisifiwa, niwe karibu sana nawe, nipongezwa, niwe karibu sana nawe, nishangiliwa, niwe karibu sana nawe, nikataliwa, niwe karibu sana nawe, nichukiwa, niwe karibu sana nawe, oh mashaka, niwe karibu sana nawe, Yesu nisafiri, niwe karibu sana nawe, nifanyapo kazi za mikono, niwe karibu sana nawe, Yesu niimba, niwe karibu sana nawe, niwe karibu, niwe karibu sana nawe, niwe karibu na, niwe karibu sana nawe,
Niwe karibu nawe,
niwe karibu sana nawe.
niwe karibu nawe Baba. Wakati wengine ni kawaida kukaa karibu na vitanda vyao na nyumba zao na watoto wao na kazi na biashara zao. Baba, mimi niwe karibu nawe zaidi.
Nitakaa karibu nawe Bwana, nitakaa karibu nawe Bwana, oh, nitakaa karibu nawe Bwana, oh, nitakaa karibu nawe Bwana, nitakaa karibu nawe Bwana, nitakaa karibu nawe Bwana, nitakaa karibu nawe Bwana, nitakaa
Niliwahi kukaa karibu na biashara, ila nikawa na kutafuta kwa uchache. Kweli pesa ya kutosha niliishika, lakini kidogo nife kwa msongo wa mawazo. Niliwahi kukaa karibu na ndugu, nilifanya wema wa kila namna, lakini bado yako mazingira ambayo walitaka uwe wema, lazima niwe mbali na wewe, ndipo ule wema waufurahie zaidi. Nikaona kuwa mbali na wewe ni kuwa karibu na magonjwa, ni kuwa karibu na msongo wa mawazo, ni kuwa karibu na kaburi.
nawe Bwana, nitakaa karibu nawe Bwana, oh, nitakaa
Kwa hapo nikaona kila mwenye kutafsiri na atafsiri aonavyo vema.
nitakaa,
Sitacheza mbali na eneo la kanisa. Kila siku lazima niwemo masaa ya kutosha na kuita Yesu, Yesu.
nitakaa, nitakaa
Hey!
nawe
Umefukuzia mbali vimagonjwa vya ovyo ovyo, miaka na miezi na kwenda, niko ndundururu kwa kule kukaa karibu nawe Baba. Hata nikila nyanya chungu na ugali siku ni tamu kuliko kula nyama Baba. Wakati wengine wako karibu na vitanda, watoto nyumba, mimi nitakaa karibu nawe. Takuwa najivingirisha vingirisha tu kanisani Baba, sitacheza mbali na hekalu na nyumba yako Baba. Kama Daudi alivyosema, neno moja nimelitaka, nikae nyumbani mwako siku zote, alimadamu atanisitiri siku ya mabaya. Hey!
Wewe Baba, wewe Yahweh, Yahweh, ninaja nawe mama,
Niwezeshe Bwana, ninaja nawe, ninaja nawe, ninaja nawe.
Najua na
ahadi zako,
ahadi zako,
ahadi zako
Yesu,
Hey. Haleluya. Niwezeshe Bwana, Bwana, msaada wangu, msaada wangu.
Mimi ni wako,
Ni wako, ni wako.
Rafiki mwema, Jehova, rafiki mwema, rafiki mwema, rafiki mwema, haleluya, Yahweh, msaada wa kweli, kiongozi mwema, rafiki mwema, mchungaji mwema, niwezeshe, niwezeshe maisha yangu wewe, uzima wangu wewe, wokovu wangu wewe, haleluya. Peke yangu duniani siwezi, peke yangu duniani siwezi, oh, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi Bwana, peke yangu siwezi Baba, peke yangu siwezi Bwana. Najua kuna watu wananitegemea Bwana, wakijua ninaweza, na kumbe peke yangu siwezi Baba. Oh, peke yangu siwezi Bwana. Wengi wanajua nina nguvu, kumbe ninaweza katika wewe Bwana. Oh, nishike Bwana, niwezeshe Jehova, nishike ya, niwezeshe Baba. Ondoa namna yote ya uzembe, ya uoga, ya kuogopa vitisho vya wanadamu. Gusa mtazamo wangu, gusa moyo wangu Bwana, niguse. Nina kuinulia macho yangu, kuinulia macho yangu, nina kuinulia juu, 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 juu sana. Oh, wewe ni msaada wangu, kimbilio langu, ni uzima wangu, usalama wangu, wewe ni nguvu zangu. Nakuinulia macho ujanja wangu, nyoka wa shaba uliyetufundisha tusiangalie wingi wa maadui, bali tuangalie uwezo ulionao wa kuokoa.
Huo uwezo
Nyoka wa shaba uliyetufundisha wa tatizo, bali tuangalie ukubwa wa uwezo ulionao.
huu
Kutazama uliposema tazama, hautamwacha akawa mateka wa adui Baba. Na mimi nimeonja kidogo nilipokutazama kwa bidii, nimeuona mkono wako na nguvu zako.
nimeonja
Ndio maana nakaza macho yangu Bwana kutazama nguvu zako, uwezo wako, hekima yako.
nimeonja neema yako Baba, ninakaza macho yangu kwako.
Naimba, nasema tena, nakuinulia Bwana macho, oh, nakuinulia Bwana macho yangu, bila kujali wingi wa maadui zangu. Oh, Jehova Bwana, bila kujali wangapi wanarudi nyuma.
Hakuna kama wewe,
E Bwana, e Bwana, e Bwana, bila kujali wangapi wanageuza mwendo.
hakuna kama wewe, hakuna, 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 Kuna kama wewe, mtakatifu mwema.
Ndio uliyetufundisha ya kwamba atakayeyaponya maisha yake atayangamiza, bali atakayeangamiza ndiye atakayeyaponya. Ndiyo wanadamu wengi wanaona kuangalia maagizo yako ni kama hasara Bwana. Angalia, tunaona ni kama wananufaika Bwana, lakini Bwana tumetambua ya kwamba furaha yao ya muda wa kitambo, bali anayedumu kukutazama wewe na maagizo yako, furaha na uzima wake unadumu duniani milele na hatimaye milele na milele. Bwana. Nakuinulia macho Bwana, nakuinulia macho Bwana, nakuinulia macho Bwana, nakuinulia macho Bwana, nakuinulia macho Bwana. Macho yangu nakaza kwako, nainua sana Bwana. Umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe. Oh, ufahamu sitara yangu na nguvu zangu, hekima yangu, elimu yangu, Jehova, ujasiri wangu, nguvu zangu, uwezo wangu, haleluya, nuru yangu, wewe ni taa yangu, ni macho yangu, ni nguvu yangu, ni dira yangu, wewe ni jeuri yangu, ni maisha yangu, ni uzima wangu, ni uwezo wangu, wewe. Ewe Roho, ewe Roho, uje kwetu uje sasa, ufanye makazi yako. Oh, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa Baba, ndani ya kanisa Baba, ufanye Bwana ndani ya kanisa, oh, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, fanya makazi yako Baba, fanya makazi yako ndani ya kanisa Bwana Yesu. Ndiwe mwanga, ndiwe mwanga, ndiwe mwanga, ndiwe mwanga, mengi kwetu, mengi kwetu, tujalize, oh Bwana, tujalize, tujalize Baba, tujalize Baba, Baba, mulika ndani yetu, mulika Baba, mengi yapunguka, yatufanya tuwe wanyonge, yatufanya tuwe dhaifu Baba. Mulika Jehova Baba, mengi kwetu yapunguka, yapunguka.
Hatuachi komba, jaliza Bwana,
Hatuachi kuomba Bwana. Oh, jaliza Bwana, mulika Baba, jaliza Bwana, mengi yapunguka Baba. Haleluya. Hey. Iwe moto, iwe moto, takasa
Zote
moyo
iwe sadaka
ya Mwokozi,
ya Mwokozi.
Haleluya,
Haleluya,
haleluya. Nchi kavu itakuwa ni yenye, mioyo yetu itakuwa ni yenye. Nchi kavu itakuwa ni yenye baraka kwa uwepo wako Baba, kwa nguvu zako Baba. Haleluya. Nchi kavu yenye baraka, majani, mazao na kwa mwonekano wako Baba. Wewe ndiye umande, wewe ndiye umande Baba, umande wa roho zetu, una ya kukata tamaa, kuvunjwa moyo na mapingamizi ya kila namna. Wewe ndiye umande wa nafsi zetu, umande wa miili yetu, umande, umande Bwana, ukiwepo wewe.
Baraka Bwana,
Haleluya,
itakuwa
tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Yahweh. Roho wa mbinguni uwe,
Roho wa mbinguni
uwe nasi hapa chini, uwe nasi hapa chini, miili yetu nishwe na kichwa mbinguni, ufananishwe na kichwa mbinguni, mwili ufananishwe na kichwa. Hatuachi kukutafuta, tunasema Roho wa mbinguni, hatuachi kukuomba, uwe nasi hapa chini katika ibada hii, ili miili yetu igeuzwe, miili yetu igeuzwe. Tunajua inawezekana, hatukuanza hivi Baba, kwa kadri tunavyoomba kwa nguvu na kwa bidii, miili yetu inabadilika kidogo kidogo, na ndio maana nasema hata wakati huu wa ibada hii Bwana, hey, miili yetu izidi kugeuzwa na kufanana kichwa mbinguni. Tunakuita tena Roho mbinguni, Roho mbinguni, uwe ibada hii, uwe nasi Baba. Haleluya. Miili yetu igeuzwe, igeuke, ibadilike ya hivi hatuko hivi. Usiache kuomba, usiache kuomba mzungu, ujue huyo ni Farisa. Mungu awepo katikati yetu, hapahitaji ustaarabu, hapahitaji kujiendekeza kwamba nimechoka. Usombe kistaarabu tena hapo. Hapa ni mwite Bwana, mwili wako ugeuzwe, utoke kwenye mwili wa magonjwa. Maombezi wewe mwenyewe, pamba moto, kazana, kaza buti mwenyewe, mwite Bwana, mwambie mwili wangu Bwana, mwili wangu na ugeuzwe ufananishwe nawe, mwili wangu ufananishwe na kichwa iliyoko mbinguni, na iwe juu ya mwili wangu. Uwezo, mamlaka, ufalme wako uje na ukae juu ya mwili wangu. Usiache kuomba na wala usiombe kimoyomoyo. Usione ajabu kamasi kukutoka, jasho kukutoka. Hiyo ni vita, vita kuliko vita ya bunduki. Mwili wako ugeuzwe ufananishwe na kichwa mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Endelea ni kuomba, endelea kuomba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu wetu. Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu. Baba, unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu wetu. Unastahili kuabudiwa, wewe ni
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu wetu. Unastahili kuabudiwa, wewe ni Jehova, unastahili kupendwa sana, wewe ni Mungu wetu. Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu wetu. Ulivyo furahisha mioyo yetu, ulivyo gusa mioyo yetu, ulivyo gusa miili yetu, ulivyo gusa maisha yetu, ulivyo ongoza maisha yetu, ulivyo inua mioyo yetu. Wazazi hawakuweza, pesa hazikuweza, vyeo havikuweza. Jehova, ulivyo ponya miili yetu, madawa hayakuweza kutuponya kama hivi. Ulivyo fariji mioyo yetu, dunia haikuweza kutufariji kama hivi. Mahali ulipotuvusha hakuna aliyetegemea Baba. Wengi walijua tungefia hapo, lakini wewe umetuvusha. Tunakuabudu sio kwa sababu ya siku Bwana, tunakuabudu sio kwa sababu ya upentekosti wetu, tunakuabudu kwa sababu ya kazi yako ulioitenda juu ya miili yetu, ulivyotusaidia Baba. Familia hazikuweza wala pesa hazikuweza Jehova Mesia, ndio maana tunaimba tunasema unastahili kuheshimiwa, wewe ni Mungu wetu.
Unastahili kuabudiwa,
Baba, Jehova unastahili kuheshimiwa, wewe ni Mungu wetu.
Unastahili kuabudiwa,
Haleluya. Mesia unastahili kusikilizwa, wewe ni Mungu wetu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe
Takatifu unastahili kutafutwa sana, wewe ni Mungu wetu.
Unastahili kuabudiwa, wewe
Jehova, wewe, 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 Jehova wewe, Yesu wewe, wewe ni uzima wetu, wewe changamko letu, wewe tumaini letu, wewe tarajio letu, wewe ni kivuko chetu, wewe ni daraja letu, wewe ni maisha yetu, wewe ujanja wetu, wewe maarifa yetu, Mungu wa ujana wetu, Mungu wa umama wetu, Mungu wa uzee wetu, wewe ni leo yetu, wewe ni usalama wetu, wewe ni maficho yetu, wewe ni uzima wetu, wewe ni ngome yetu, usalama wetu, wewe uzima, wewe.
Watakatifu kwetu
Ona kuhitaji wewe, na kuhitaji wewe, sona kuhitaji wewe, na kuhitaji wewe, na kuhitaji wewe, sihitaji vitu vyako. Oh, nakuhitaji, oh, nakuhitaji,
Nakuhitaji wewe,
nakuhitaji,
nakuhitaji wewe,
sihitaji vitu vyako, oh, nakuhitaji wewe,
sihitaji vitu vyako, nakuhitaji wewe,
Ebeneza,
nakuhitaji wewe,
oh, Ebeneza,
nakuhitaji wewe,
sihitaji,
sihitaji vitu vyako,
sihitaji vitu vyako,
nakuhitaji wewe.
Wengine wanataka uwape magari, wengine wanataka uwape nyumba, lakini mimi nakuhitaji wewe.
Sihitaji vitu vyako, hata nisipopata nyumba kama ile. Shida yangu sio vitu hivyo, mimi nakuhitaji wewe,
Nakuhitaji,
nakuhitaji wewe,
nakuhitaji,
nakuhitaji wewe,
sita
sihitaji vitu vyako, nakuhitaji wewe,
nakuhitaji,
nakuhitaji wewe,
Ebeneza,
nakuhitaji wewe,
oh, sita
Sitahangaika. Sasa nimeona nibadili uelekeo, kuomba ni wewe mwenyewe ulinipa, ulipoona nakirie na hivyo navyo.
Kwa sasa hitaji langu limebaki ni wewe tu. Vitu niongeze upunguze ni juu yako. Mimi kwa sasa nakutaka ni wewe mwenyewe Yahweh.
Nakuhitaji wewe, nakuhitaji wewe, sihitaji vitu vyako, nakuhitaji wewe,
Kwani hata nilivyo navyo vingi sikukuomba,
nakuhitaji wewe,
na vingi nilikuomba enzi za utoto na uchanga wangu,
nakuhitaji wewe,
lakini sasa taka wewe,
nakuhitaji wewe,
hata kama nisipokuwa navyo nitadharaulika,
nakuhitaji wewe,
hata kama nisipokuwa navyo nitabaki mpweke.
nakuhitaji wewe,
Shida yangu sasa ni wewe,
sihitaji vitu vyako,
shida yangu sasa ni wewe.
Nakuhitaji wewe,
Uniongeze vingine, usiongeze ni sawa Baba,
nakuhitaji wewe,
hata upunguze ama kondoa maisha yangu ni sawa.
nakuhitaji wewe,
Shida yangu sasa ni wewe,
sihitaji vitu vyako,
shida yangu sasa ni wewe.
nakuhitaji wewe,
Ebeneza,
Ebeneza, nakuhitaji wewe,
Ebeneza, O Jehova Nisi,
sihitaji vitu
sihitaji vitu vyako Baba,
nakuhitaji wewe,
kuwa Danieli,
nakuhitaji wewe,
Mungu wa Paulo,
nakuhitaji wewe,
Mungu wa Eliya.
sihitaji vitu
Kutaka Mungu uliyetembea na magwiji walioweka rekodi na historia na heshima ya Biblia, na kutaka wewe. Najua wengi wao hawakupata matakataka ya ulimwengu huu, lakini waliitikisa dunia, walifanya Biblia kiwe kitabu chenye uzito, chenye kilo. Vinakuja vitabu hivi na vile, zinakuja katiba hizi na zile, zinatungwa sheria hizi na zile. Biblia bado ni kitabu chenye kilo kuliko vitabu vingine vyote. Na kutaka wewe. Mitakataka ya ulimwengu huu, nitafanya kazi za mikono, lakini kwenye maombi yangu kuombea mitakataka.